Makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama Cha Mapinduzi CCM Taifa, Dogo Mabrouk, ameongoza mbio za Samia Marathon zilizofanyika mwishoni mwa wiki Februari 22 mwaka 2025 katika viwanja vya Shule ya Msingi Mtongani Mlandizi Kibaha Vijijini. Akiwa ameongozana na viongozi wa chama na serikali, akiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Hamoud Jumaa ambaye ni mkazi wa mji wa Mlandizi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani Mwishehe Mlao, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge na katibu wa CCM mkoa wa Pwani Rashid Mchatta. Mheshimiwa Mabrouk ameshiriki mbio za kilomita 5 na kuhitimisha michezo hiyo kwa kushuhudia mashindano mbalimbali yakiwemo ya kukuna nazi. Akizungumza na wananchi walioshiriki mbio hizo, Mabrouk amesema kuwa lengo la mbio za Samia Marathon ni kuhamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu.
Kikubwa mimi ninachokuombeni ni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kukipa kura kwa wingi, na huku ndiko kumlipa mama deni ambalo anatudai.
Naye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Hamoud Jumaa amesema kuwa mbio za Samia Marathon ni utekelezaji wa makubaliano maalum ya viongozi wake wa juu katika kuhakikisha wanaendelea kuhamasisha wananchi kutambua umuhimu wa kujitokeza katika kupiga kura na kuwachagua viongozi bora.
Mama yetu anafanya kazi iliyotukuka. Bahati nzuri mkuu wa mkoa atakuja kuzungumzia. Mimi ningekuwa nafasi nyingine sehemu nyingine ningeweza kuzungumzia mambo mengi ambayo Rais Samia ameyafanya. Wote tunajua kwenye sekta ya afya, kwenye elimu, kwenye mabarabara na kadhalika. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Pwani. Fanya kazi nzuri, anasimamia utekelezaji wa ilani. Wapongezi wa bunge, kazi nzuri sana wanafanya.
Ndugu zetu wa bunge, kwa kweli tumekuwa na nyinyi pamoja mpaka leo tukatimiza. Lakini tuwe nafasi kuwashukuru sana wakuu wa wilaya, umetupa ushirikiano mzuri sana mpaka leo tunafika mwisho.
Abubakar Kunenge ni mkuu wa mkoa wa Pwani, ametumia nafasi ya mbio hizo za Samia kueleza mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa wake, huku akisema suala la umeme vijijini limefikia asilimia 98, huku maji yakifikia asilimia 83 na asilimia zilizosalia kukamilika baadaye mwaka huu.
Ibara ya 5(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa haki kila raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 kupiga kura kuchagua kiongozi anayemtaka. Ili uweze kutumia haki yako kupiga kura, unatakiwa kuwa umejiandikisha kwa daftari la wapiga kura na uweze kutoka siku hiyo kwenda kupiga kura.